Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tena Data Sports, no bla bla. Nahodha wako ni mimi, naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu tujuzane kile ambacho tumekuandalia wakati huu, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kutazama fainali ya ngao ya jamii, Simba dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Simba. Ni kata na shoka kweli kweli. Tuko na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, lakini kabla hatujapata kusikia maneno mazuri kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, nikwambie tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji mabati aina zote, yapo ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, ya mfano wa kigae yanapatikana kwa bei za kiwandani, lakini rangi zote yanapatikana. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya Tanzania. Lakini kama haitoshi, ukinunua mabati mengi kuanzia 80 utapata zawadi ya simu ya kiganjani. Unasubiri nini? Yes, tunakwenda kuzungumza na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Kama nilivyokuambia kwamba tunazungumza kuelekea fainali. Mambo yako moto kweli kweli. Maeneo yako mengi ambayo watu wanataraji yagusiwe gusiwe bwana na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, ili ateme zile cheche ambazo tumezoea kuzisikia kutoka kwake akichambua kikosi kwa undani zaidi. Lakini wakati huu Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, mimi na watazamaji wa Data Sports tunahitaji kufahamu mzee bwana, fainali ndio hiyo, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Tunataka utuambie mzee wa data, safu ya ushambuliaji ya Yanga Afrika jinsi ambavyo naiona dakika 90 na Azam ikaibuka na ushindi bao 2-0. Wanakwenda kukutana na Simba. Nataka tuiangalie safu ya ushambuliaji inaweza kupenya ule ukuta imara, ukuta wa Yeriko wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuambie na namna gani ambavyo wanaweza kupita ukuta huo. Ramadhani Mbwaduke, muda na wakati ni wako mzee, karibu.
Yes, Bwana Sisco na watazamaji wako, ni kweli katika eneo mojawapo ambalo litakuwa linavutia sana kutokana na ushindani unatarajiwa kuwapo katika mechi hii ya watani, fainali ya kuwania ngao ya jamii kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga, basi ni sehemu inayohusisha washambuliaji wa Yanga dhidi ya mabeki wa Simba. Ndiyo, ni kwa sababu wachezaji wa timu zote mbili watakaopata nafasi kwa kaliba, kwa wasifu walio nao, ni dhahiri itakuwa ni eneo ambalo litahusisha ushindani mkali na wa kusisimua wenye maarifa mengi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu katika safu ya Yanga ambayo ipo tayari kwa ajili ya kuiwakilisha timu hiyo ya wananchi kwenye msimu wa 22 amini 23-24, unakutana na wachezaji kama Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutoka katika klabu ya AS Maniema. Ana kasi, ana uwezo mkubwa sana katika kureceive mipira, kupokea ile first touch wanasema, mguso wa kwanza ule yuko vizuri sana. Lakini kikubwa anachoringia ni pamoja na uwezo wa kukokota mpira kwa mafanikio, kupiga chenga, mashuti na pasi zinazozungumza, pasi zinazomfikia mtu mwenzake katika nafasi nzuri ya kuweza kufunga. Na hilo amelidhihirisha pia hivi karibuni, kwa sababu katika mechi ya kilele cha wiki ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs, miongoni mwa wachezaji wa Yanga waliong'ara sana katika siku ile ni pamoja na huyu Maxi Mpia Nzengeli. Ndio aliwavuruga sana wachezaji wa safu ya ulinzi wa timu ya Kaizer Chiefs, hasa kutokana na uwezo wake. Akitokea pembeni kulia amekuwa hatabiriki, wakati mwingine anaenda kushoto, wakati mwingine anaingia katikati na kuwa kama mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara, yani kama namba 10 fulani hivi. Lakini haendi bure bure, akienda anafanya mambo yote mawili kwa wakati mmoja pindi inapobidi. Kwa maana kwamba wanapokuwa offensive, yani wao wanapomiliki mpira kwenda kushambulia, basi yeye hujipa nafasi ili wenzake wampasie, lakini pia huwapita wachezaji wa timu pinzani kwa chenga na kuwarahisishia kazi wenzake pindi anapowapasia mipira. Lakini pale wanaposhambuliwa, wanapokuwa defensive kwenye transition ya kutoka kushambulia kwenda kuzuia, Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kwamba ni wazuri sana katika eneo hilo. Hashindi kurudi nyuma kabisa ya mstari wa katikati ya uwanja na kuungana na viungo wa timu yake katika kuhakikisha wanaurejesha mpira, wana regain mpira, wana regain possession, wanarudisha umiliki wao wa mpira. Maxi Mpia Nzengeli hata katika mechi dhidi ya Kaizer Chiefs ni yeye ndiye aliyetoa pasi nzuri sana kwa Kennedy Musonda aliyefunga bao pekee la ushindi katika mechi hiyo ya kilele cha wiki ya mwananchi. Lakini ukiondoa Maxi Mpia Nzengeli ambaye kihistoria inaonyesha msimu wa 2020-21 alidhihirisha makali yake haya katika ligi kuu ya Kongo kule DRC kwa kuwa ndiye MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Kongo, kwa kufunga mabao 7, akitoa pasi saidizi za mabao 5, lakini akionyesha ubora wa hali ya juu usiohusiana na hizi takwimu kama ambavyo nimetoka kueleza, na hivyo kuwa miongoni mwa finalisti watatu, yani wale watatu walioingia katika kinyang'anyiro cha fainali cha kuwania tuzo ya mchezaji bora ligi kuu ya Kongo. Wengine walikuwa ni Merce Ngimbi wa mchezaji nyota wa timu ya TP Mazembe, lakini pia mwingine alikuwa ni Makabi Lilepo ambaye hivi sasa yupo katika klabu ya Al Hilal Omdurman. Wote aliwashinda na kutoa tuzo ya hiyo ya mchezaji bora ligi kuu ya Kongo almaarufu kama MVP. Sio? Lakini inakumbukwa wakati akichukua tuzo hiyo Maxi Mpia Nzengeli, ligi kuu ya Kongo ilikuwa na nyota wengine mbalimbali akiwamo Fiston Kalala Mayele aling'ara katika klabu ya Yanga na kutoa tuzo ya MVP ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, na sasa yupo katika ligi kuu ya Misri. Kuonyesha ni kwa namna gani Maxi Mpia Nzengeli alionyesha kiwango bora sana msimu huu wa 2020-2021. Lakini pia ni katika ligi ambayo ilikuwa na Jean Baleke, mshambuliaji mzuri sana wa klabu ya Simba anayejua kufumania nyavu. Lakini licha ya kwamba Jean Baleke alikuwa ndiye top scorer katika ligi hiyo akiwa mfungaji bora, lakini mchezaji bora alikuwa huyu Maxi Mpia Nzengeli. Lakini katika safu ya ushambuliaji ya Yanga, kwa maana viungo washambuliaji na mshambuliaji kinara pale mbele, hayuko peke yake Maxi Mpia Nzengeli. Yupo Hafiz Wonta Konkon. Yeye katika hizi mechi za majaribio hizi za katika pre-season, zikiwamo mechi ya kilele cha wiki ya wananchi waliocheza dhidi ya Kaizer Chiefs, si miongoni mwa wachezaji walioonekana kwa mashabiki akicheza. Lakini huenda mwalimu Miguel Gamondi akaona kwamba sasa ni wakati sahihi wa kumtumia, ingawa itakuwa mechi yake ya kwanza akiwa na Yanga, lakini dhidi ya watani zao wa jadi Simba. Nazungumzia mechi rasmi ya michuano ya mashindano. Huyu Hafiz Wonta Konkon mwenye urefu wa futi 6 plus futi 6 na inchi 1 ni mchezaji mpya walimtoa katika klabu ya Bechem ya ligi kuu ya Ghana. Kule katika ligi kuu ya Ghana msimu uliomalizika, Hafiz Wonta Konkon alimaliza akiwa mfungaji bora namba 2, akiwa amepachika mabao 15 katika mechi 24 tu alizocheza. Lakini vyanzo vingine vinasema mechi 26 alizitumia katika kufunga mabao hayo 15. Vyovyote viwavyo ni idadi kubwa ya mabao, kwa sababu ukizingatia mechi alizocheza ni chini ya 30, kwa sababu unaona hapo ukiweka wastani wa magoli anayofunga kwa mechi ana kiwango kizuri sana huyu Hafiz Wonta Konkon. Anaongeza umbile mnara pale mbele katika safu ya ushambuliaji ya Yanga, maana yake mipira ya kona, mipira ya kutengwa ya free kick anaweza akaitumia kuwadhuru Simba kwa sababu yeye ni mrefu na ni mzuri katika mipira ya vichwa. Lakini wapo pia wengine, Mahtlase Makudubela almaarufu kama Skudu, naye kama yuko timamu kiafya anaweza kapata nafasi kwa ajili ya kuichachafya ngome ya Simba, ingawa yeye sitarajii bwana Sisco na watazamaji wako kwamba anaweza kucheza dakika 90 kutokana na umri wake miaka 33. Na vile vile kilichomtokea hivi karibuni katika mechi aliyocheza dhidi ya Azam alipoumizwa na James Akaminko katika dakika ya 6 hivi, ni dhahiri kwamba hata akipata nafasi hawezi kucheza dakika 90 hakika, lakini inategemea benchi la ufundi la Yanga na jopo la madaktari, wao ndio wanajua vizuri zaidi. Lakini akipata nafasi huyu Skudu Makudubela ni mzuri sana katika kuchechafya ngome ya wapinzani na kutoa pasi ambazo zinaweza kuisaidia timu yake kupata mabao. Lakini pia ana uwezo kuwa provoke, kuwaghadhibisha wachezaji wa timu pinzani ili wamchezee faulo kutokana na chenga zake za maudhi, na hivyo kuwezesha kupata nafasi ya kupiga faulo za karibu na lango na hatimaye pengine kuweza kupata bao katika mechi hii dhidi ya watani zao wa jadi Simba. Yupo pia Kennedy Musonda. Kennedy Musonda mshambuliaji wa kimataifa kutoka Zambia, urefu futi 5 inchi 11, amini urefu futi 5 inchi 9, alitua wakati wa dirisha dogo la usajili msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Alitokea Zambia, wakati huo timu yake imecheza mechi 17, yeye alicheza mechi 16 akiwa amepachika mabao 11. Yes, alitua nchini wakiwa ameacha kule anaongoza kwa upachikaji mabao. Hata ligi kuu ya Zambia ilipokamilika, wakati yeye hayupo ameshakuja nchini, bado Kennedy Musonda alimaliza kama mfungaji bora namba 2, ingawa yupo Tanzania. Yes, Andy Boyeli alikuwa mfungaji bora kwa mabao 16 wa klabu yake ya Power Dynamos ambaye walimsajili kutoka katika klabu ya Chambishi, lakini bado Musonda akiwa Tanzania bado amekuwa mfungaji bora namba 2 kwa mabao 11. Hii inadhihirisha namna gani ni mzuri katika upachikaji mabao, kwa sababu kwenye ligi kuu ya Zambia upachikaji mabao umekuwa mgumu, ndio maana aliyeongoza na 16 yeye bado hayupo kwa mechi 16 tu alizocheza bado ana mabao 11, amefanya kwa wa pili. Alivyotua nchini katika dirisha dogo la usajili akiwa ndo ni mchezaji nambari 9, mshambuliaji kinara katika timu, alijikuta na wakati mgumu kuanzishwa kwenye nafasi hiyo kwa sababu aliyemkuta Fiston Kalala Mayele alikuwa anacheza kwenye kiwango bora. Hivyo mwalimu Nasreddine Nabi alilazimika kuendelea kumtumia Mayele Halafu yeye Musonda akawa akimtumia kama mshambuliaji msaidizi au akitokea kulia au kushoto kama kiungo mshambuliaji, kama winga. Lakini pamoja na hayo bado Musonda alionyesha kiwango bora, hususan katika ile tunasema work rate, kukimbia muda wote, kucheza kwa kujituma muda wote, kuwasumbua mabeki wa timu pinzani kwa sababu ya kasi yake na uwezo wake wa kupiga kuelekea katika lango la wapinzani. Katika mechi hizo za 15 kuelekea mwishoni mwa msimu, yeye alicheza mechi 8, dakika 450 akapachika mabao mawili. Lakini makali yake alionyesha zaidi pia katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambako Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ambayo walicheza dhidi ya USM Alger wakatoa sare ya matokeo ya jumla ya 2-2, lakini wakapoteza ubingwa kwa kanuni ya bao la ugenini, kwa sababu kwa Mkapa Yanga walifungwa 2-1 na USM Alger, kule Algeria walishinda 1-0. Matokeo ya 2-2 yakiipa USM Alger Algeria ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini katika michuano ile ambayo kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali Yanga walikuwa wamepachika mabao 17 kwa ujumla. Kwenye mabao hayo 17, Musonda alifunga mabao 3, Musonda alitoa pasi saidizi za mabao 3. Alichangia mabao 6 kati ya hayo mabao 17. Lakini kubwa zaidi ni namna alivyokuwa akicheza kwa ushirikiano na wenzake na kuwatengenezea nafasi pale mbele kwa kutumia kasi yake. Lakini hata katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam ni Musonda ndiye aliyewezesha Yanga kutoa taji lile, kwa sababu mechi ilikuwa ngumu dhidi ya Azam kwenye uwanja huo huo wa Mkwakwani jijini Tanga, lakini akapachika bao pekee lililowapa ushindi Yanga na kutoa ubingwa. Hata juzi tu katika kilele cha wiki ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs ni yeye Musonda ndiye aliyepachika bao pekee lililowapa ushindi Yanga bao 1-0. Lakini pia katika mechi ya ufunguzi wa michuano hii ya kuwania ngao ya jamii kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga kwa mara nyingine dhidi ya Azam, Musonda ni miongoni mwa wachezaji walioonyesha kiwango bora sana na kuisaidia Yanga kushinda mabao 2-0. Yupo yeye anaweza akawa msumbufu pia kwa mabeki wa timu ya Simba. Lakini yupo Stephane Aziz Ki, yeye mara nyingi hucheza namba 10 akiwa nyuma ya mshambuliaji kinara. Kwa mfano mwalimu Miguel Gamondi anaweza kampanga pale Hafiz Konkoni kama namba 9, nyuma akawa huyu Stephane Aziz Ki, au akampanga Musonda nyuma akawa Aziz Ki. Aziz Ki katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika alicheza dakika 1381, lakini katika idadi hiyo ya mechi alikuwa wa pili kwa kupiga mashuti mengi kwa wapinzani. Mayele aliongoza, alipiga mashuti 94 yeye kwa ligi nzima, especially kwa timu zile nne za juu, lakini yeye alikuwa wa pili akiwa amepiga mashuti 56. Katika mashuti 56 aliyopiga, 25 alilenga lango akafunga mabao 9, lakini pia alitoa pasi saidizi za mabao 4, hivyo kuchangia mabao 13 kati ya 61 aliyofunga Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kuisaidia kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya pili mfululizo. Sasa yeye Stephane Aziz Ki uwezo wake mkubwa ni pamoja na tunasema dazzling skills. Yes, uwezo wa kumiliki, kudribble mpira, kukokota na kupiga chenga kwa karibu huku akiwa amezungukwa na wapinzani. Alidhihirisha hilo kwa mfano katika mechi ya kwanza ya michuano hii ya Ngao ya Jamii, katika mechi dhidi ya Azam. Alipoingia dakika 65, yeye na Clement Mzize walichangia kwa kiasi kikubwa kulainisha mambo, kuiwezesha Yanga kulifikia zaidi lango la Azam na hatimaye kupata ushindi wa mabao 2-0. Kwa sababu gani? Ni kwa uwezo wake huu wa kupiga chenga, mashuti na pia kujua wapi asimame ili mpira umfikie, ilisaidia sana Yanga katika mechi hiyo. Katika bao la kwanza alifunga yeye akiwa amezungukwa na wachezaji kadhaa wa Azam, aliwapiga chenga na kupiga shuti ambalo halikuwa la kasi sana, lakini la akili zaidi, likamshinda kipa Zuberi Foba na kuipa Yanga bao la utangulizi. Baadaye Clement Mzize akafunga bao la pili na mwisho Yanga kushinda 2-0. Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa washambuliaji ambao walinzi wa timu ya Simba wasipokuwa makini anaweza akawaletea usumbufu na kuwadhuru. Lakini pia kuna Clement Mzize, yes, almaarufu kama Walid pia katika jina lake jipya. Mzize amekuwa katika kiwango bora sana hivi karibuni. Yes, katika Ligi Kuu Tanzania Bara alikuwa amecheza mechi 20, dakika 596, lakini akawa miongoni mwa wafungaji wenye mabao mengi ndani ya Yanga msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amepachika mabao 5. Sasa msimu huu hata katika hizi mechi kwa mfano alicheza dhidi ya Azam, Mzize tangu alipoingia katika dakika 65, yeye na mwenzake Stephane Aziz Ki, kila mguso wa mpira aliofanya siku ile ulimkubalia, kwa maana akitoa pasi zilikuwa zikifika, akipiga chenge ilikuwa ikikubali, akipiga shuti mengi yalikuwa yanaenda kwa usahihi, ingawa hayakuwa mabao isipokuwa moja ambalo alilipatia vyema katika dakika 80 plus kama ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki. Akiwa nje ya 18 alipiga shuti zuri sana lilomshinda kipa Zuberi Foba na kuipa Yanga ushindi kukamilisha ushindi wa Yanga mabao 2-0, kwa sababu wakati huo tayari Stephane Aziz Ki alishafunga bao la utangulizi. Bao hilo lilikuwa ni kama zawadi kwake kutokana na kiwango bora alichoonyesha siku ile, kwa kila alichofanya akiwa na kasi kubwa na nguvu yake ile imekuwa ni usumbufu sana kwa mabeki wa timu pinzani. Siku ile aliwasumbua kina Abdalla Kheri Sebo, aliwasumbua kina Edward Charles Manyama, lakini pia na Lusajo Mwaikenda wakati alipoingia. Sasa yeye yupo na huenda akawa miongoni mwa wachezaji ambao Yanga atawatarajia walau kwa dakika chache au kucheza mechi nzima, kutegemeana na mipango ya Mwalimu Gamondi katika kuipa mafanikio Yanga, kuisumbua Simba. Na hata mechi ilipomalizika, miongoni mwa wachezaji Mwalimu Gamondi alitumia muda mwingi kuwapongeza, akiwakumbatia na kuzungumza nao, ni pamoja na yeye huyu Clement Mzize, mchezaji ambaye Yanga wamempandisha msimu tu uliomalizika kutoka katika kikosi chao cha wachezaji wa chini ya umri wa miaka 20. Amekuwa katika kiwango bora sana. Wapo pia wengine hapa tunazungumzia kina Crispin Ngushi, akipata nafasi naye yuko vizuri, lakini yupo mchezaji Jesu Moloko akipata nafasi naye wow. Katika kombe la shirikisho ambalo Yanga walifika hatua ya fainali, miongoni mwa wachezaji walioonyesha kiwango bora ni pamoja na yeye Jesu Moloko. Alikuwa ndo kinara wa kupiga crosses, alipiga crosses 8 kwa mafanikio. Pindi akipata nafasi atakuwa msumbufu kwa sababu ana kasi na anajua anachokifanya pindi anapokuwa anaongeza mapana ya uwanja kutokea upande wa kulia. Hata anapoenda kushoto anakuwa anaingia ndani na kutoa pasi mshazari kwa wenzake au kujaribu kupiga mashuti yeye mwenyewe, Jesu Moloko. Lakini kuna Dennis Nkane pia anapopata nafasi anaweza akawa msumbufu. Yupo Faridi Musa. Wow, yeye hivi karibuni amekuwa akionyesha kiwango chake bora ambacho Yanga amekuwa akikitarajia kutoka kwake. Msimu uliopita yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao kila mara walipopata nafasi ya kucheza alionyesha kiwango bora. Lakini hata katika hizi mechi za pre-seasons, mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi hata hii waliocheza ya kwanza ya nusu finali ya kuwania ngao ya jamii dhidi ya Azam, Faridi Musa ni miongoni mwa wachezaji walioonyesha kiwango bora sana. Ana uwezo mkubwa wa kupiga chenga na kudribble mipira. Yes, kuikokota kuelekea kwa wapinzani na kutoa pasi muhimu kwa wenzake. Akipata nafasi naye atakuwa msumbufu. Lakini bwana Sisco na watazamaji wako, mbali na hao ambao ni baadhi tu nimewataja, lakini tukikumbuka kwamba kuna viungo ambao pia wana uwezo wa kwenda kuongeza mashambulizi kule. Hapa nazungumzia mchezaji kama Pacome Zouzoua, akipata nafasi naye anaweza kawa msumbufu, kwa sababu wakati mwingine katika klabu yake ya ASEC Mimosas ambako Yanga walimsajili huwa anamudu kucheza kama namba 10. Yes. Sasa akisogea mbele anaweza kaisumbua pia ngome ya ulinzi ya Simba. Lakini pia kuna beki wa kulia Kouassi Attohoula Yao, akipanda anakuwa kama winga, ana kasi sana na ana mashuti. Hata mechi dhidi ya Azam alionyesha uwezo wake huu, akizuia anakuwa kama beki mzuri sana, akipanda anakuwa kama mshambuliaji mzuri sana. Lakini pia kuna Lomalisa Mutambala, yeye ni beki wa kushoto, lakini anapopanda anakuwa ni kama kiungo kabisa wa kupiga crosses, na ndio maana anaitwa waziri wa maji kutokana na uwezo wake wa kupiga crosses, wakitania mashabiki kwamba anamwaga maji, anamimina maji, na ndio maana wanamuita waziri wa maji. Lakini pia bwana Sisco, usisahau tunapozungumzia safu ya ushambuliaji ya Yanga, usisahau kumtaja kipa Djigui Diarra. Ndio, yeye ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za kuzaa mabao kwa sababu anapiga pasi nyingi kuelekea kwa wapinzani mara kadhaa anapopata nafasi hiyo. Kwa mfano, kwenye kombe la shirikisho katika mechi 12, miongoni mwa wachezaji waliopiga pasi nyingi sana ndani ya Yanga ni pamoja na yeye. Yes, Djigui Diarra. Kwa sababu Yanga kinara wa pasi alikuwa ni Yannick Bangala Litombo ambaye hivi sasa yupo Azam, alipiga pasi 421 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Namba 2 alikuwa Dickson Job, alipiga pasi 327. Namba 3 alikuwa yeye Djigui Diarra aliyepiga pasi 303 pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia alipiga pasi 303. Sasa hawa wote bwana Sisco, nimetaja tu baadhi, wanaweza kuwa wasumbufu kwa Simba. Lakini Simba safu yao ya ulinzi, hawa washambuliaji wa Yanga itabidi wafanye kazi ya ziada, kwa sababu kama ulivyosema ni ukuta wa Jericho kwelikweli. Yule Che Malone Fondoh ambaye Simba wamemtoa katika klabu ya Coton Sports akiwa ndiye MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya kule nchini Cameroon, aliisaidia Coton Sports kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Cameroon, lakini akiisaidia Coton Sports kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Che Malone Fondoh yuko katika kiwango bora sana, yupo ndani ya Simba. Kwenye ligi ya mabingwa kwa mfano, mechi 6 za hatua ya makundi ambako timu yake ya Coton Sports ilikuwa na Al Ahly ya Misri, ilikuwa na Al Hilal Omdurman ya Sudani, lakini pia ilikuwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Of course timu yake ilipoteza mechi zote kwa sababu ubora wake yeye si ubora wa timu nzima ya Coton Sports mbele ya vigogo hawa niliowataja. Walimaliza mkiani wakiwa wameruhusu mabao 16, wamefunga mabao 3, lakini katika mabao 3 waliofunga, moja lilitokana na pasi yake ya bao alitoa yeye. Lakini pia Alikuwa kinara, kuna kitu kinaitwa interception bwana Sisco, kunyang'anya mipira. Yes, bila kufanya rabsha zozote za faulo hatarishi langoni mwenu. Yeye alifanya hizo interceptions mara 15 na kuwa kinara katika timu, wachezaji wa timu zote 16 kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ligi ya mabingwa. Yeye alifanya mara 15 sawa na Mohamed Hani wa Al Ahli ya Misri ambao walitoa ubingwa. Lakini yeye alifanya hizi interceptions, kunyang'anya mipira mara 15 katika dakika 540 tu alizocheza, wakati Mohamed Hani wa Al Ahli alifanya mara 15 katika dakika 1065 alizocheza. Lakini pia alifanya kuna kitu kinaitwa tackling, alifanya kwa usahihi mara 5 katika hizo mechi 6. Alifanya kwa usahihi kuna kitu kinaitwa clearances, aliosha mipira mara 6, lakini pia alikuwa miongoni mwa wachezaji vinara wa kupiga pasi ndani ya Cotton Sports. Alipiga pasi 162, yes, katika hizo mechi 6. Yumo na mechi za hivi karibuni, mechi ya Simba Day dhidi ya Power Dynamos ya Zambia, alicheza vizuri sana Che Malone Fondoh na kuwa miongoni mwa nyota waliong'ara kwenye mechi ile, hususan uwezo wake wa kunyang'anya mipira, kuipora kutoka kwa wapinzani. Lakini hata katika mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Singida Big Stars, of course mechi iliisha kwa suluhu ya bila bila kabla Simba kufuzu kwa hatua ya fainali kwa matuta. Lakini miongoni mwa waliong'ara kwenye nafasi zao ni pamoja na Che Malone Fondoh. Alicheza vyema sana katika kuwadhibiti kina Fans Kazadi Kasendo, lakini kuwadhibiti kina yule Tchakei maarufu wa Singida Big Stars, lakini na wachezaji wengine akiwamo akina yule mchezaji Duke Abuya wa Singida Big Stars na washambuliaji wengine pia na viungo waliokuwa wakipanda kuelekea kulishambulia lango la Simba kina Morris Uguchukuchuku. Alicheza vyema sana Che Malone Fondoh. Lakini yupo Inonga Baka. Inonga Baka yeye kwa mfano katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika alikuwa ndo kinara wa kushinda mipira ya juu ndani ya safu ya ulinzi ya Simba. Alishinda, aliruka na kushinda mipira 50 kwa mafanikio Inonga Baka. Lakini hata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika yeye alicheza tackling 11. Tackling ni ile kuingia uvunguni kunyang'anya mipira, bwana Sisco na watazamaji wako. Yeye alikuwa wa pili baada ya Shabalala alifanya mara 17 tackling, yeye alifuatia akifanya mara 11 na pia alifunga bao. Ni mzuri katika kuruka mipira ya juu na anakumbuka kuruka kwake huku hasa pale ambapo wanapata mpira wa kutenga, kona ama faulo tu ya kawaida kuelekea lango la wapinzani. Yeye ni mzuri katika kuitumia. Aliwafungia Simba bao dhidi ya Vipers kule nchini Uganda na ukawa ushindi pekee wa bao 1-0 kwenye ligi ya mabingwa, lakini katika ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Yanga katika mechi yao iliyopita kwenye uwanja wa Mkapa, yeye ndo alotangulia kufungua kuifunga Yanga kwa kufunga bao katika dakika ya pili tu kutokana na mpira wa kona ambao ilikuwa kona fupi, Kapombe akapiga, yeye akaruka kawazidi mabeki wa Yanga na kufunga. Sasa washambuliaji wa Yanga watakuwa na kazi kumpita huyu Inonga Baka. Lakini pia kuna mchezaji mpya Hussein Bakari Kazi akipata nafasi ya kucheza akiwa katika klabu ya Geita Gold ambako Simba amemtoa msimu uliopita, yeye aliruka juu na kushinda mipira mara 18 yupo. Lakini pia mabeki wa pembeni, kwa mfano Shomari Kapombe, yeye ndiye beki aliyekuwa kinara wa kutoa pasi saidizi za mabao kuliko mabeki wote katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Yes, alitoa pasi saidizi za mabao 8 na kuisaidia timu yake Simba kufunga mabao 75 kwenye ligi kuu msimu uliomalizika na kuwa kinara wa mabao kulinganisha na timu zote. Yeye licha ya kufanya vizuri kwa kiasi hicho kwenye ligi kuu, lakini pia alishinda mipira ya juu mara 43 ingawa yeye ni beki wa kulia. Beki wa kushoto hapo namtaja nani? Namtaja nahodha msaidizi Mohamed Hussein Shabalala, alishinda mipira ya juu kwa mafanikio mara 41. Yes, lakini pia alitoa pasi saidizi za mabao 6 kwenye ligi kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, lakini pia ndiye aliyekuwa kinara wa kufanya tackling mara 17 katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba walifika robo finali walipotolewa na Wydad Casablanca. Kwa Mkapa walishinda 1-0 kule uwanja Mohamed wa tano kule nchini Morocco wakafungwa 1-0, matokeo ya jumla yakawa 1-1. Lakini miongoni mwa waliong'ara na kuifikisha Simba hatua robo finali ni pamoja na Mohamed Hussein Shabalala. Huu kuta huu ukiongeza na wachezaji kama Kennedy Juma Wilson, unaifanya safu ya ushambuliaji ya Yanga kulazimika kuja kufanya kazi ya ziada ili kupenya ngome ya Simba, kwa sababu mwisho wa siku tutashuhudia pambano zuri sana katika eneo hili. Safu ya ushambuliaji ya Yanga ambayo nimetoka kuelezea mchezaji mmoja baada ya mwingine dhidi ya mabeki wa Simba walio bora sana. Itakuwa vipi? Itakuwa ni mechi ya kuvutia sana, hususan katika eneo hili. Maxi Mpia Nzengeli na wenzake watakuwa na kazi ya ziada dhidi ya kina Che Malone Fondoh aka Ukuta wa Jericho.
Shukran jazilan Bwana Sisco.
Yes, mimi na watazamaji wa Data Sports tunasubiri kuona Maxi Mpia Nzengeli na wenzake wataweza vipi kupenya ngome hiyo ya kina Che Malone, akina Mohamed Hussein, akina Baba Esther, Shomari Kapombe na wengine. Tusubiri kuona, ni swala la muda tu. Je, mambo yatakuwaje uko Tanga? Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.